Ulisikie vizuri, nataka nirushe leo hewani, na kama kuna mtu amebeba nyota yake, kabla ya saa 1 jioni nyota yako itarudi katika jina la Yesu. Kabla ya saa 1 jioni nyota yako itarudi katika jina la Yesu. Utasikia mchino wanasema tatizo nyota, utasikia wengine wanasema una nyota ya punda. Hii nyota ni kitu gani? Je, ni nyota za angani au ni nyota gani? Tutajifunza kwa dakika chache, na baada ya hapo tutawashughulikia walioshughulikia maisha yetu, tutawafuata walio maisha yetu, tutawafuata waliofanya nyota zetu, maana kuna uwezo wa nyota. Wanaweza kuiba nyota yako, wanaweza kuiba nyota ya tumbo lako, wanaweza kuiba nyota ya watoto wako. Hebu piga makofi makubwa, kwa maana leo tutawakamata kwa jina la Yesu. Hao jamaa wanaitwa mamajusi wa mashariki. Kwa mujibu wa Biblia ni wachawi wa mashariki ya kati. Walikuwa na uwezo wa kuziona nyota za watoto. Walipoiona nyota Yesu wakaona ni nyota iliyo tofauti, ni nyota ya mfalme, nyota ya mtawala, ni nyota isiyogusika. Walizoea kufuata nyota za watu. Kwenye mtaa wakizaliwa watoto wanachukua nyota zao, kwenye mtaa wakizaliwa watoto wanachukua nyota zao, wakizaliwa wa kiume wanachukua nyota zao. Yesu alipozaliwa nyota ikakoma kusujudiwe na zawadi ikapewa. Nataka nikutangazie nyota yako haitachukulika, bali utapokea zawadi. Natangaza pokea zawadi, natangaza pokea zawadi, pokea zawadi, pokea zawadi, pokea zawadi katika jina la Yesu. Lakini Herode akataka kumuua Yesu kwa kuwa nyota yake inaonekana. Kwa nini? Wachawi wakiona nyota ya mtoto au nyota ya mtu wanamuua mtu huyo, wanamshughulikia, wanamtumia mtu huyo kwenye uganga, wanamtumia kwenye biashara zao, wanamtumia kwenye kazi zao, wanamtumia kwenye maisha yao. Ndipo hapo unasikia mtu amechukuliwa mtu kule, ndipo hapo unasikia mtu amepotea, ndipo hapo unasikia mtu amekufa ghafla kwa maumivu ya kichwa. Natangaza katikati ya jioni leo, hata kama nyota yako haipo, hata kama biashara yako haiendi, hata kama umeshatangaziwa kifo, hata kama kuna mchawi aishatangaza kwa Monde anaogopeka, na kutangazia enyi wachawi wa mtaa wa kwa Monde, na nyang'anya nyota za watu wa kwa Monde, na nyang'anya nyota za wamama wa kwa Monde. Akina mama watafanya biashara zao, watazaa watoto, watapata ndoa, watapata biashara, watapata kazi. Katikati ya mkutano mahali hapa tunaita nyota njoo. Hebu sema nyota njoo, sema nyota njoo, sema nyota njoo, sema nyota njoo.